بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل صلاة الضحى وبيان أقلها وأكثرها وأوسطها والحث على المحافظة عليها. Tunaanza mlango wa 206 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Tukiwa tuko kwenye kitabu الفضائل, babu fadli salati dhuha, mlango unaobainisha sala ya dhuha, fadhila za sala ya dhuha, wa bayani aqalliha wa akthariha wa awsatiha. Lakini vile vile mlango utabainisha idadi ndogo ya rakaa za salatu dhuha, idadi kubwa zaidi na idadi ya kati na kati. Qala wal hathi ala almuhafadhati alaiha, lakini pia mlango utakuwa na himizo juu ya kuendelea na kudumu na sala hii ya dhuha. Salatu dhuha ni miongoni mwa sala za sunna zilizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qawlan wa fi'la, kwa maneno yake na kwa vitendo vyake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na miongoni mwa sala ambazo Mtume alayhi salatu wassalam, wanaeleza wanazuoni, hakuwa anaziacha hata anapokuwa safarini, ni pamoja na salatu dhuha, rak'atain qabla alfajri, salatu dhuha na salatu alwitr. Hizi ni katika sunna ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anadumu nazo sana akiwa yuko mjini kwake na akiwa safarini kadhalik. Na salatu dhuha Mtume ametaja fadhila zake nyingi, lakini vile vile amewahimiza masahaba zake kudumu na sala hii ya dhuha. Na chini ya mlango huu ambapo al-Imam an-Nawawi ametaja takriban hadithi 4, tutayaona yote hayo. Hadithi ya kwanza ambapo ni sawa na hadithi 1139 min awwal al-kitab. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وآله وسلم بصيام 3 أيام من كل شهر وركعتي الضحى وأن أوتر قبل أن أرقد. متفق عليه. قال: والإيتار قبل النوم إنما يستحب لمن لا يثق بالاستيقاظ آخر الليل، فإن وثق فآخر الليل أفضل. حديث يعني بكاء الإمام البخاري ومسلم كتك صحيح زاو من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: أمسيم أبو هريرة، أوصاني خليلي، أمنيوسية كبنزي changu, yani Mtume alayhi salatu wassalam. Na Mtume alayhi salatu wassalam ni kipenzi cha kila Muislamu, na kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam ni dini na ni imani. Awsani khalili, amenihusia kipenzi changu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bisiyami 3 ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Na funga hii ya siku tatu ni siku tatu zozote, iwe mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi, mwisho wa mwezi. Atakayefunga siku tatu mtawalia kwa nia ya hizi siku tatu ameidiriki sunna hii. Lakini kilicho bora zaidi ni kufunga siku tatu katika zile ayyamul bid, siku nyeupe, ambapo ni tarehe 13, 14 na 15. Na yule ambaye atapitwa na hizi, haina maana kwamba amepitwa na hii funga ya siku tatu katika mwezi, hapana.
Kama hizi tarehe alikuwa na jambo linamshughulisha, anaweza akafunga tatu zozote katika mwezi, lakini laula wal afdal kama alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam ni hizi tatu ambazo ayyamul bid, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya hadithi akimuelekeza mmoja katika masahaba kwamba hizo tatu funga mwezi 13, 14 na 15. Wakasema wanazuoni hii ndio bora zaidi, lakini yule atakayepitwa na hizi au akawa na jambo lolote la kumshughulisha, inawezekana akafunga tatu kabla ya hizi au akafunga tatu baada ya hizi. Al-amru fihi saa, jambo hili ni jambo ambalo lina upana huo. Kwa hiyo jambo la kwanza lilohusiwa Abu Huraira na Mtume alayhi salatu wassalam ni kufunga siku tatu kila mwezi. Na hii maana yake anayefunga siku tatu kila mwezi fadhila zake ni kama vile anayefunga mwezi mzima, kwa sababu jema moja hulipwa kwa 10, na takriban mwezi una siku 29 mpaka 30. Akifunga siku tatu kwenye fadhila ikiwa moja ni kwa 10, basi ni kama vile amefunga mwezi mzima, na akiwa na utaratibu huu anakuwa kama vile amefunga mwaka mzima. Qala wa rak'atay dhuha, lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam anasema Abu Huraira, kipenzi changu Mtume alayhi salatu wassalam pia amenihimiza kuswali raka mbili katika sunna ya duha. Na hizi raka mbili ndio idadi ndogo zaidi kwenye salatu duha, ndio aqall adad yahsulu bihi salatu duha rak'atan, yani idadi ndogo zaidi ambayo mtu anaweza akasali kwenye salatu duha ni raka mbili. Na kwa yule ambaye anataka kuswali kwa kudumu ni bora aswali hizo mbili awe anaendelea kuliko kuswali zaidi ya hapo alafu akawa anawachawacha baadhi ya siku. Atakayeswali raka mbili kwenye sala ya duha huyo ameidiriki sunna. Qala wa an utira qabla an arquda, lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam amenihimiza ni swali witri kabla sijalala. Anasema al-Imam alayhi rahmatullahi ta'ala, wal-itaru, hadithi imeishia hapo, tunapewa faida hapa. Qala wal-itaru qabla an-nawm, na kuswali swala ya witri kabla ya kulala, inma yustahabbu liman la yathiqu bil-istiqadhi akhir al-layl, hii inapendeza kwa yule ambaye anahisi anaweza asiamke mwisho wa usiku. Inawezekana kwa uchovu, kwa mujibu wa kazi mtu aliyofanya mchana, mihangaiko, safari. Kwa hiyo akahisi inawezekana leo sitakuwa mwepesi kuamka kabla alfajr, basi huyu kwake inapendeza kuswali sunna ya witr kabla ya kulala. Na tumeeleza kuwa baadhi ya wanazuoni wanasema wengi katika masahaba walikuwa wanaswali mwanzo wa usiku, sio kwa uzito wa kuamka mwisho wa usiku, lakini kwa kuchelea huenda wasiamke, labda usingizi watakaolala ikawa ndio mwisho wa maisha yao. Qala walitaru qabla an-nawmi inma yustahabbu liman la yathiqu bil-istiqadhi akhir al-layli, na kuswali witri kabla ya kulala inapendeza kwa yule ambaye ana hofu ya kutoamka, anachelea, huenda asiamke mwisho wa usiku. Fa in wathiqa, ikiwa atajiamini kwamba nataraji nitaamka mwisho wa usiku, fa akhiru al-layli afdal, mwisho wa usiku ni bora zaidi kuswali witr kuliko mwanzo wa usiku, japo usiku wote ni muda wa witr, kuanzia baada salati al-isha mpaka pale inapoingia alfajiri ya kweli. Katika hadithi hii tunapata faida kadhaa, miongoni mwa hizo umuhimu wa sunna ya salatu duha, lakini aidan katika faida tunazozipata umuhimu wa kuhusiana juu ya mambo ya kheri. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anamuhusia Abu Huraira radhiallahu anhu, na huu wasia umepitia kwa Abu Huraira, lakini unamhusu kila Muislamu. Kwa hiyo hii inatuonyesha umuhimu wa kuhusiana kwenye mambo ya kheri, na hakika kheri ndio jambo ambalo Muislamu anatakiwa amuhusie Muislamu mwenzake. Hata masahaba walipokuwa wanakuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam wakiomba wasia, Mtume anawahusia juu ya mambo ya kheri, na hii ni ishara ya hawa wawili wanaohusiana kuwa wanapendeana kheri na wanapendana kadhalika umuman kwa ujumla. Aidan katika faida tunazozipata ni umuhimu wa sunna ya kufunga siku tatu katika kila mwezi, lakini vile vile umuhimu wa kusali sunna ya witr. Na faida aliyotuongezea Imam an-Nawawi, ikiwa unajihisi utakuwa na uzito kuswali mwisho wa usiku hiyo sala ya witr, Basi kwako itakuwa bora kuswali mwanzo wa usiku. Aidha, hadithi imetubainishia idadi ndogo ya rakaa kwenye salatu duha ambapo ni rakaa mbili. Taban hadithi zinazokuja zipo zitakazotaja zaidi ya hapo, lakini aqallu shay ni rakaa mbili. Qala an Abi Dharr radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa fakullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa wa yujzi'u min dhalika rak'atan yarka'uhuma min ad-duha. Rawahu Muslim. Hadithi imepokea Imam Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala min hadithi Abi Dharr radiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, panapambazuka ile hali mtu anatakiwa atoe sadaka juu ya kila kiungo chake. Sulama ni mifsal, mifsal kiungo. Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, panapokucha na kupambazuka ni wajibu kwa mmoja wenu atoe sadaka kwa kila kiungo chake. Mtume amelipendekeza hilo. Mmoja wenu anapoamka ana wajibu wa kutoa sadaka na kila kiungo chake akitolee sadaka. Viungo wastani wa 360, kila kiungo unatakiwa ukitolee sadaka kwenye mwili wako. La shaka dhahiri ya haya maneno ni jukumu zito sana hili. Hata ukitoa 100 100 kwa kila kiungo ni hela imechangamka kidogo kwa maisha haya ya kawaida. Kwa hiyo inawezekana hata masahaba haya maneno kwao yalikuwa mazito kiasi fulani, sababu hii ni ibada unatakiwa uifanye kila siku, na maana yake ni kumshukuru Allah Azza wa Jalla kukuamsha salama ukiwa umekamilika kwenye viungo vyako. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akatutoa kwenye dhana ya sadaka ya pesa, akatuleta kwenye dhana ya sadaka nyingine za mambo ya kheri. Faqala fakullu tasbihatin sadaqa, kila tasbihi unayoileta inahesabika kuwa ni sadaka. Tasbih ni kusema subhanallah, maalum linajulikana hile. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila alhamdulillah inahesabika kwako ni sadaka, ni khairi. Tahmida ni kumhimidi Allah azza wa jalla. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah unayoitamka kwako inakuwa ni sadaqa. Tahlila ni la ilaha illa Allah. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbira, neno la kumtukuza Allah, Allahu akbar, unapolitamka ni sadaka pia. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyun 'anil munkari sadaqa, na kukataza maovu ni sadaka. Manake njia ya kutolea sadaka kila kiungo ni nyepesi. Subhanallah sadaka, alhamdulillah sadaka, la ilaha illa Allah sadaqa, Allahu akbar sadaqa. Yani sadaqa bi maana jema, yani khairi, jambo la kiibada. Wa amrun bil ma'ruf, kuamrisha mema sadaka, kukataza maovu sadaqa. Kwa hiyo yote haya unaweza ukayafanya ukawa umetekeleza wajibu wa kukitolea sadaka kila kiungo chako katika kiwiliwili chako. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatupa mbadala mwingine ambao ni mwepesi zaidi. Qala wa yujzi'u min dhalika, na inatosheleza kwa yote haya. Yani inawezekana usifanye yote haya ukafanya hili la mwisho ikawa umetolea kila kiungo chako sadaka. Qala wa yujzi'u min dhalika, na inatosheleza kwa yote hayo rakaatani, rakaa mbili, yarka'uhuma min ad-duha, ambazo Muislamu ataziswali wakati wa duha. Masha Allah. Hii hadithi inaonyesha fadhila kubwa sana katika fadhila za salatu duha, kiasi ya kwamba inaweza ikasimamia ile sadaka ambayo unatakiwa uitoe siku nzima kwa kila kiungo chako ukiswali salatu duha. Sababu salatu duha nayo pia ni sadaka, ni khairi, lakini ukubwa wa khairi yake inasimamia nafasi ya sadaka kwa kila kiungo. Fadalla alhadithu ala kamali sharafi hadhihi salah, hadithi hii ikawa inaonyesha bayana juu ya ukamilifu wa fadhila za sala hii, salatu duha, liannaha takfi min hadhihi sadaqat an hadhihi al-a'dha, kwa sababu hii salatu duha utakayo isali raka mbili peke yake inatosheleza kuwa ni sadaka kwa kila kiungo. Kwa nini? Lianna salata amalun li jamii a'dha'i al-jasad, kwa sababu sala wanasema Ni ibada ambayo inashughulisha kila kiungo katika mwili wako. Unaposwali kiungo gani hakifanyi kazi? Allahu Akbar, unapoingia kwenye sala, ili swala yako ikamilike unatakiwa uwe na khushu', yani uwe hadhir moyo wako na kiwiliwili chako. Lakini kila kiungo kinafanya kazi ndani ya sala, kuanzia macho, pua pia unaposujudu inatakiwa ishikane na ardhi, mikono, miguu wa hakadha. Kwa hiyo inawezekana kwa kuwa swala yenyewe inahusisha kila kiungo, ndio maana zimewekwa hizi fadhila kwamba unaposwali rakaa mbili salatu duha, basi inatosheleza ile nafasi ya sadaka kwa kila kiungo. Aidhan, katika faida tunazopata kwenye hadithi hii ni umuhimu wa hizi adhkar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Zaidi ya kuwa kuna fadhila utapata, lakini pia utakuwa umekava ile sehemu ya sadaka unayotakiwa uitoe kukitolea kila kiungo. Na la shaka kwa Muislamu ile anayobaki kwenye utaratibu tu wa kawaida, mfano hii subhanallah, kama utakuwa unadumu na hizi adhkari kila baada ya sala, subhanallah katika kila sala unaisema angalau mara 33. Kwa hiyo baada alfajri, baada dhuhri, baada alasri, baada almaghrib, baada alisha, 33 mara 5 ngapi? Hakuna wana mahisabati hapa. Hii ni baada ya sala peke yake. Lakini kama utakuwa unaleta hii dhikri kwenye nyakati nyingine, la shaka inawezekana ukavuka hata yale malengo. Kwa hiyo zaidi ya fadhila unazopata kwenye kumtaja Allah Azza wa Jalla, lakini pia unatekeleza ule wajibu wa kukitolea sadaka kila kiungo chako. Aidhan, hadithi inatufunza umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu na mabaya. Taban, kuamrisha mema na kukataza mabaya ni sababu ya kuitengeneza jamii. Lakini kadhalika wewe ambaye unafanya hivyo unaandikiwa katika kheri zako, ikiwa ni pamoja na kuziba ule mlango wa kukitolea kila kiungo chako sadaka. Na hadithi hii kwetu singeni ilishatangulia kwenye baadhi ya milango iliyopita. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli ad-duha arba'a wa yazidu ma sha Allah, rawahu Muslim. Hadithi ya tatu katika mlango sawa na hadithi ya 1141 ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema bi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam yusalli dhuha arba'a, alikuwa anasali salatu dhuha raka 4. Mashaallah, idadi hapa imeongezeka zaidi. Wanasema raka 4 ni idadi ya kati na kati, sio ya mwisho eh? Ndogo zaidi ni mbili, ya kati na kati ni 4. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli dhuha arba'a, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasali mara nyingine salatu dhuha raka 4. Na taban kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya, anaposwali zaidi ya mbili, 4, mara nyingine anafika mpaka 8, anaziswali mbili mbili. Kwa hiyo hata hizi 4 anaswali mbili, anatoa salam, anaswali mbili, anatoa salam wa hakadha. Qala wa yazidu ma sha Allah, na anaongeza idadi ambayo Allah atamjalia aongeze. Lakini tutakuja kuona baadhi ya riwaya kwamba mtume alikuwa akiongeza zaidi, anafika 8 sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa yazidu ma sha Allah, na anaongeza zaidi ya raka 4 kiasi ambacho Allah azza wa jalla atataka. Tayeb, faida kubwa tunayoipata kwenye hadithi hii ni ithbatu salati dhuha bi fi'li an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama thabata biqawlihi. Hapa tunaona kuwa salatu dhuha imethibiti pia kwa matendo ya mtume alayhi salatu wasalam kama ilivyothibiti kwa maneno yake. Bimaana ni swala ambayo ameihimiza kwa vitendo kama tunavyoona kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, na ni swala ambayo pia ameihimiza kwa maneno kama tulivyoona kwenye hadithi ya Abu Dharr na hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Fahiya min as-sunan al-qawliya wal-fi'liya, sunna hii ni ile sunna ambayo imethibiti kivitendo na kimaneno. Aidhan, katika faida tunayoipata, hadithi inatubainishia idadi ya kati na kati ya rakaa za salatu duha.
Hapa zimetajwa raka nne, na kama tulivyoona kwenye mlango wa bayanu aqalliha wa akthariha wa awsatiha, mlango utabainisha idadi ndogo ya rakaa za salatu duha, idadi kubwa na idadi ya kati na kati. Kwa hiyo ndogo ni rakaatan, idadi ya kati na kati ni arbaa, ni rakaa nne. Qala an Ummi Hani, hadithi ya mwisho fi albab. Qala an Ummi Hani Fakhita binti Abi Talib radhiyallahu anha qalat dhahabtu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam aam al-fath fawajadtuhu yaghtasil falamma faragha min ghuslihi salla 8 rak'at wa dhalika duha, muttafaqun alayh. Wa hadha mukhtasaru lafdhi ihda riwayati Muslim. Hii ni hadithi ya mwisho katika mlango, sawa na hadithi ya 1142 min awwal alkitab. Hadithi imepokea al-Imamu Muslim, kadhalika al-Imamu al-Bukhari, japo wanasema huu ni mukhtasari wa moja ya lafdhi za Imamu Muslim. Kupitia mapokezi ya Ummu Hani, dada yake mtume huyu, bintul Ammi. Ummu Hani ambaye ni Fakhita bintu Abi Talib, dada yake Ali ibn Abi Talib. Na hata safari ya Isra na Mi'raj zinaeleza riwaya kwamba safari hiyo mtume alayhi salatu wasalam alianza akiwa kwenye nyumba ya Ummu Hani ambaye jina lake ni Fakhita bintu Abi Talib radhiyallahu anha. Qalat, anasema dhahabtu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam aam al-fathi, nilikwenda kwa mtume alayhi salatu wasalam ule mwaka ambao Waislamu waliukomboa mji wa Makka, taban mwaka wa 8 min alhijrati an-nabawiyya. Qala fawajadtuhu yaghtasil, nikamkuta mtume anaoga. Falamma faragha min ghuslihi, alipomaliza kuoga, salla 8 rakaat, akaswali rakaa 8. Swala gani hiyo? Qalat wadhalika duha, na swala hiyo ilikuwa ni salatu duha. Qala alulama ulima bilistiqra'i annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yazid ala ath-thamani fi salati ad-duha. Wanazuoni wanasema kwa mujibu wa riwaya zilizofanyiwa utafiti imethibiti kuwa Mtume alayhi salatu wasallam salatu duha hajawahi kuswali zaidi ya rakaa 8. Yeye mwenyewe salatu duha hajawahi kuswali zaidi ya rakaa 8. Ndiyo idadi kubwa zaidi aliyoswali Mtume alayhi salatu wassalam. Walam yuraghib fi akthar min 12, na wala hajahimiza mtu kuswali zaidi ya rakaa 12. Alizoswali yeye mwenyewe ni 8, lakini alizohimiza idadi kubwa zaidi ni rakaa 12. Hakuna zaidi ya rakaa 12. Kwa hiyo idadi ndogo ya salatu duha ni rakaa 2, na idadi kubwa zaidi ni rakaa 12. Na idadi kubwa zaidi aliyosali Mtume alayhi salatu wasalam ni rakaa 8. Kwa yule ambaye atakomea kwenye 8 ukawa utaratibu wake ni huo, asaba sunna walaalla dhalika afdal li fi'li nabii sallallahu alaihi wasallam. Na yule ambaye atakwenda mpaka 12 aidan bado yuko ndani ya sunna, kama ambavyo atakayeswali raka 2 anaswali sunna na ameidiriki sunnatu duha, atakayeswali 4 kadhalika ameidiriki. Na hizi 4 kama tulivyoona pia Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuswali. Tayib, muhimu sana kujua muda sahihi wa kuswali salatu duha. Tumeona idadi ya rakaa, idadi ndogo na idadi kubwa, lakini haswa hii salatu duha inaswaliwa wakati gani? Mlango wa 207 unabainisha hilo. Qala babu tajwizi salati duha min irtifa'i shamsi ila zawaliha wal afdal an tusalli inda ishtidad al-harri wa irtifa'i duha. Chini ya mlango huu al-Imam an-Nawawi ametaja hadithi moja. Babu tajwizi salati duha min irtifa'i shamsi ila zawaliha, mlango unaoeleza kufaa kuswali salatu duha kuanzia jua linapoinuka mpaka linapopenduka. Yani mwanzo wa salatu duha ni pale jua litakapochomoza likainuka kiasi cha mkuki, ndio mwanzo wa salatu duha, yani takriban robo saa baada ya jua kuchomoza ndio mwanzo wa salatu duha mpaka pale jua linapopenduka, yani unapoingia ule wakati wa katazo, jua linapokuwa katikati, kabla ya kuingia muda wa dhuhuri, huo ndio mwisho wa salatu duha. Qala wal afdalu, lakini kilicho bora, an tusalli inda ishtidadi alharri wa irtifai duha, Uswali salatu duha pale jua linapoanza kuwa kali na linapoinuka likawa limechangamka, yani takriban jua linaanza kukolea kolea kwenye saa 4 hapo, 4:30, 5. Kwa hiyo anasema huo ndio wakati bora zaidi, na inategemea na mji ambao mtu yupo na majira ya mji huo, lakini muda bora zaidi ni pale jua linapoanza kuwa kali. Na Mtume alayhi salatu wasalam akataja kitu cha mfano kinachoonyesha kwamba jua sasa limekuwa kali. Qala an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu annahu ra'a qauman yusalluna min ad-duha faqala ama laqad alimu anna as-salata fi ghairi hadhihi as-sa'a afdalu inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala salatu al-awwabin hina tarmadu al-fisalu. Rawahu Muslim. Tarmadu bi fathi at-ta ta wal mim ma بالضاد المعجمة، يعني شدة الحر. قال والفصال جمع فصيل وهو الصغير من الإبل. حديث يعني بكي لنا مسلم، وهو الحديث الذي نختم به مجلسنا اليوم. Na leo tunahitimisha kikao chetu na hadithi hii. Hadithi yani pokea lina Muslim min hadithi Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu annahu ra'a qauman yusalluna min ad-duha. Zaid ibn Arqam aliwahi kuwaona watu wanaswali salatu ad-duha. Faqala ama laqad alimu anna as-salata fi ghairi hadhihi as-sa'ati afdal. Ama hawa watu wamejua kabisa au wanatakiwa wajue kwamba hii salatu dhuha kuiswali tofauti na muda huu, huko muda ambao ni bora zaidi. Muda gani? Akasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Mtume alayhi salatu wassalam amesema salatul awabina, swala ya wale wenye kurejea kwa Allah azza wa jalla. Al-awwabun yani min al-awba wa hiya ar-ruju'. Al-awwabuna ar-rajja'una min adh-dhunubi wal-ghafla ila at-tawbah wal-istighfar. Hawa ndio wanaitwa al-awwabun. Al-awwab ni mtu ambaye ni mwingi wa kurudi kwa Allah, anapoteleza anarudi kwa Allah, anapokosea anamuomba Allah azza wa jalla msamaha, kimbilio lake ni Allah. Huyu anaitwa awwab. Inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Salatul awwabina, sala ya wenye kurudi kwa Allah azza wa jalla. Wa anibu ila rabbikum hina tarmadul fisal. Taban hadithi hii inataja muda bora. Salatul awabin, sala ya wenye kurudi kwa Allah azza wa jalla, yani salatul ad-duha. Hina tarmadul fisal ni wakati ambao vile vitoto vya ngamia vinalikimbia jua kwa ukali wake. Tarmadu bimaana tashtaddu al-har au tafirru min shiddati al-har. Hina tarmadu al-fisal, muda mzuri wa kusali salatu dhuha ni muda ambao watoto wa ngamia wanalikimbia jua kwa ukali wake. Yani jua linapoanza kuwa kali, hata kama kitoto cha ngamia kilikuwa kinaota jua, likishaanza kuwa kali kinalikimbia hilo jua. Muda huo ndio muda mzuri wa kuswali salatu dhuha. Kama vile Mtume anakusudia muda bora wa salatu dhuha hina tashtaddu au hina tashtaddu hararatu shams. Muda bora wa kuswali salatu dhuha ni pale ambapo jua limeanza kuwa kali. Taban haya ni makadirio ya jua panapokuwa pana jua, lakini panapokuwa hapana jua muda unabaki kuwa unasomeka kwamba labda wastani saa 4:30 au saa 5, au inawezekana kuanzia saa 4 kamili jua linakuwa kidogo lime changamka. Kwa hiyo muda huo unakuwa ni muda bora kuswali salatu dhuha. Lakini almuhim, muda kamili wa salatu dhuha ni kuanzia jua linapopanda kiasi cha mkuki baada ya kuchomoza mpaka pale unapoingia wakati wa zawal, yani kabla wakati wakatazo kuingia kwenye zawal, mwanzo wa salatu dhuhur, hapo ndio mwisho wa salatu ad-duha. Tayib, hadithi hii inatupa faida kadhaa. Miongoni mwa hizo kubainisha muda wa fadhila kwenye salatu dhuha baada ya kuona muda kamili wa salatu dhuha. Aidan hadithi inatueleza fadhila za salatu dhuha yenyewe pale Mtume alipoiita salatul awwabin, swala ya watu wenye kurudi mno kwa Allah azza wa jalla. Taban alawabun ni watu wa kheri hawa. Kwa hiyo swala hii ameiegemeza kwa watu wa kheri kuonyesha fadhila za swala hiyo, kama ilivyo katika salatul witr. Inna Allaha witrun yuhibbu alwitra faautiru ya ahla alquran. Mtume anahimiza witr, akawahimiza watu wa Qur'an, swalini witri enyi watu wa Qur'an. Hii inaonyesha umuhimu wa sala ya witr. Lakini aidan mfano huo ni mfano wa swala hii ya duha. Aidan katika faida tunazozipata, Mtume aliposema salatul awabin, swala ya wale wenye kurudi kwa Allah azza wa jalla, wanasema wanazuoni, hii pia ni dalili kwamba salatu duha sio fardh, na kama ingekuwa fardh isingetajwa kwa kuegemezwa kwa watu maalum, bali ingekuwa kwa Waislamu wote tu kwa ujumla. Lakini kinyume chake sasa, faida tunayopata kwamba wale wanaodumu na salatu duha ni ishara kwamba hao ni watu ambao ni wingi wa kurudi kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika alama za alawabun ni pamoja na kuswali salatu duha. Maana yake ni kwamba Muislam jitahidi nawe udumu na swala hii, sunna hii ya salatu duha, ili uingie katika alawabun. Leo tutaishia hapa biidhnillah tabaraka wa taala. Majlisi ijayo tutaanza mlango unaofuata ambao ni mlango wa 208 insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.